Kukuza pale wachezaji wadogo pale chipukizi wanafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Number two, kwa sababu wanachezesha watoto wadogo the best, wanacheza against the best. Sawa, kumbuka pale age under 13, under 15, under 17, naona pale TFF. Hata ukienda leo utapata mazoezi jioni. Sasa kama huyu mtoto wa miaka 15 wanacheza the best among the best hapa akiwa na miaka 15. So hebu kuja katika NBC Premier League ambayo ni namba 4 na soon itakuwa namba 3. Kitu ambayo tunasema ukipata quality ya mimi hata kwa timu yangu hapa katika, wacha nikupe katika Singida Black Stars. Singida Black Stars mimi sina ati huyu mchezaji ni nani, huyu ni wa wapi, sijui wapi. Nawaambia nyinyi wote ni top professionals. So fanyeni mazoezi kama top professionals, competing for the numbers. Na ukiangalia, angalia juzi kama mchezaji Edmund ambaye tulianza naye wing kule 11.
Edmund, yeah.
Very young player, ameonyesha ability yake kwa sababu ile confidence tuko nao na wachezaji wetu na tuko nao. Sasa sisi hatuangalii hiyo ni picture kwa ligi ya Tanzania leo. Kama utaangalia ati yule anatoka nje na wazao utakuwa nakosea sana, kwa sababu wale wazao ambao wako juu katika NBC Premier League wako top players equal na wale wachezaji ambao wako pale. Hiyo ndio tunataka kueleza leo. Ndio kwa maana ukiangalia juzi Taifa Stars wako wapi sasa? Wamequalify ama hawajaqualify Nations?
Umequalify.
Wamequalify.
Wamequalify.
Yeah.
Sawa. Ndio kwa maana leo tunaosema Mzize aende acheze Leon, si kweli?
Kweli.
So ndio mimi nakueleza leo. Hiyo mambo sijui nani ama sijui nani ama nani, hakuna. Ligi ya NBC Premier League sasa hivi mchezaji yote ako pale juu, wale ni top professionals, top professionals. Yani huwezi wageuza na rangi.
Okay, asante sana Mwalimu Ouma, lakini vipi sasa mechi yako na Yanga ya fainali? Tutarajie ushindani ama tutarajie chochote kinaweza kikatokea?
Mimi nataka kueleza ndugu yangu kitu moja, na wacha ni vizuri sana, nataka kuwashukuru sana, mmenipa hii fursa ya kuzungumza. Nataka kueleza coaches, tunasemaga coaching uanga ndio ukwe pale coach kenye nakuweka pale ni outcome ya kila mechi. Kwa hivyo ukiniuliza baada ya kushinda tu mechi ya juzi ya Simba, nilitamani sana kushinda hiyo mechi ya finali nibebe kombe immediately. Sasa ndio yale mambo nataka kueleza.
Ndio.
Lakini pia wacha nirudi kwa historia kidogo, kwa sababu mimi mpole kidogo. Hii sometimes niko very humble, niko down to earth. Lakini enda nataka kurudisha kwa kumbukumbu kidogo. Enda nataka muende muangalie Septemba tarehe 6, Septemba tarehe 6 mwaka wa 2012.
Ndio.
Septemba tarehe 6 mwaka wa 2012 Benjamin Mkapa, nilikuja na timu inaitwa Sofapaka kutoka Kenya tukiprepare CAF Confederation Cup pale Benjamin Mkapa. So Simba niliwapiga 3. So si ati ni kitu nafanya sasa hivi.
Ndio.
So mimi kwangu mimi niko humble sometimes, mtu anaweza ka, kwa sababu naongea simple language, wanaweza ni mistake. However, the quality ama the work itaonekana in time.
Okay.
Kocha David Ouma, unaonekana una enjoy sana kuwachapa Simba.
Si kuenjoy kuchapa Simba, ni kutimia kwa malengo yetu kama Singida Black Stars.
All right. Siku ya Yanga pia mkikutana na Yanga pale basi watu waione ile nginja nginja ile yenyewe Mwalimu Ouma.
Mimi perception si hivyo, perception yangu hivyo si kama coach. Kila mechi ni muhimu kwangu, si ati kushinda Simba ndo nimesimuka zaidi, hapana.
Okay. Maana mkikutana na Yanga timu yako inakuwa rojo rojo.
Kitu tumesimuka zaidi. Nikikuuliza swali, Singida Black Stars washaingia finali katika CRDB.
Bado.
Okay, kama tumeingia ndani, kwa hivyo unilimit raha yangu ya kuingia finali.
Sisi tulikuwa tunaangalia hizo reference hapo nyuma mkicheza na Yanga, na ndio maana sasa watu wanahisi hata fainali yako na Yanga utakuwa rojo rojo sana.
Ndio nakuuliza swali. Mimi ndugu yangu siko kwa hiyo debate, siko kwa hiyo debate kabisa. In fact kwangu kama kocha ukiniongelesha hivyo iko very unfair in the first place, kwa sababu number 2, nikikuuliza katika ligi, wakati nilikuwa na shida zile mechi za ligi, mbona uko unasema tulicheza JKT walikuwa unbeaten kule kwao, tulienda JKT tuliwafunga kule, tulicelebrate. Mbona unicongratulate wakati JKT ni timu ngumu sana. Timu gani imeshinda kule JKT? Nieleze.
Mwalimu, muda umetutupa
Ngoja tu kidogo umeongea kitu cha maana, kwa sababu mimi sometimes watu mnani misquote.
Ndio.
Nataka kuuliza leo ile ushindi, timu gani imeshinda kule JKT nini Simayo kule?
Hapana. Ni Singida. Singida Big Stars.
Black Stars.
Black Stars.
Hakuna timu lolote limeshinda season hii, ni Singida Big Stars, Black Stars limeshinda, si kweli?
Yeah.
Ni kweli.
Kocha hongera sana.
Mlicelebrate huko sana wakati tulishinda, mbona muongelee ile?
Kocha, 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 kocha.
Tuliongea wakati huo, tuliongea.
So mimi naomba ndugu zangu, sikizeni ndugu zangu, naomba nyinyi ndugu zangu, nawapenda, napenda kila mtu, napenda mashabiki wa Tanzania, wanapenda, wanajua mpira zaidi, lakini tafadhali kwa heshima, kama mimi kocha, tuheshimiane tu kama wa makocha wote kwa dunia, kwa sababu tukiweka junior zetu tukiekelea kwa meza wote, hata wengine mtashangaa.
Ndio.
Sisi tuko humble, me I'm humble, lakini don't mistake, I'm only mistake. Hiyo ndio reality.
Shukran sana mwalimu.
Asante sana mwalimu, asante sana kwa muda wako.
Asante sana, nawashukuru sana.
Aya, asante sana mwalimu David Ouma huyo. Hans, umemsikia mwalimu Ouma?
Ulitaka interview umepata.
Nimepata.
Umetumia neno zuri.
Nimepata.
Umetumia neno zuri sana.
Nimepata Ouma.
Mpaka interview.
Na ungetaka kuendelea hadi kesho.
Angeendelea.
Ungefika.
Ila mimi nje tu ya matokeo nimpongeze kocha David Ouma kwa sababu kwanza kabisa communication skills zake kwenye hiyo interview fupi kabisa zinakuonyesha kwamba ni kocha wa aina gani.
Ndio. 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 Sure.
Nadhani kuna siku, kuna sijui ni baada ya mechi ya Simba ile ama baada ya mechi ipi, kuna mmoja kati yetu hapa off the record alisema yule kocha wa Ouma hamna kitu.
Ndio.
Nadhani baada ya kusikiliza hii interview anaweza akabadilisha maoni yake. Of course, unajua sometimes unaweza ukamhukumu kocha kulingana na matokeo ya timu yake, lakini moja kati ya maeneo ya kwanza ambako utamtambua kocha na uwezo wake ni jinsi ambavyo ana conduct interview kama hii au zile post match na pre match interviews ambazo utakubaliana na mimi Juma, makocha wetu wengi wa Kitanzania na hata wachezaji huwa sio communicators wazuri.
Yeah. Ndio.
Yani wana ile tunasema clichéic words. Unajua kwenye lugha ya Kiingereza
Yako kama script hivi.
Ndio.
kuna yale maneno ambayo yametumika sana mpaka yamezoeleka kiasi kwamba mtu akiongea unaweza ukatabiri huyu atasema hivi, atasema hivi.
Lazima aanze tunamshukuru Mungu, lazima aseme, lazima tuwapongeze.
Yes, inakuwa kama kitu kilichoandaliwa. Lakini sasa ile inakuwa haiserve purpose kwa sababu zile interview unajua lengo ni ili mtu mshabiki aelewe.
Yeah.
Sawa, kwa sababu football ni mchezo wa mashabiki. As much as hawa wachezaji ndio wanaolipwa na makocha nini, lakini watu ambao the game belongs to kabisa ni mashabiki. Sasa kama umemsikiliza Ouma alipokuwa anazungumza, kuna kitu alisema kwamba anataka aongee ili hata yule mtoto wa miaka 9 aweze kuelewa.
Mdogo amuelewe.
Sasa hicho alichokisema mimi nataka nijaribu kukileta kidogo kwa wachambuzi.
Ndio.
Unajua katika siku za karibuni hivi wachambuzi tumekuwa na kasumba moja ya kucomplicate uchambuzi. Yaani mtu akizungumza zile technical terms, sijui low block, sijui nini, ni vitu ambavyo mtu anakuwa hakuelewi. Lakini ukianalyze kwa kupaint picha nyepesi kabisa ya kawaida ambayo mtu anaelewa, ndio uchambuzi wako unakuwa umetimia. Kwa hiyo mimi binafsi kocha David Ouma amenibariki sana.